Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, faya ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Ndugu watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia ziada ya rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyohusia nafsi yangu. Na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo, kwani hawajapata waja wa Allah kuhusiana na kuhimizana na kuambizana katika jambo lililo bora na la muhimu zaidi kama katika masala mazima ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa kifupi tunaambiwa kwamba kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Vile vile ndugu zanguni, hatuna budi kumshukuru Allah kwa ukarimu wake na huruma zake na upole wake na fadhila zake ambazo zipo juu yetu sisi, kukithirisha shukurani kwa Allah kwa kutuafikisha kuwa tupo ni miongoni mwa ambao wameruzukiwa kuingia ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Kwani ni wangapi wenzetu huenda walikuwa na matamanio na matarajio, lakini huenda ndani ya Shabani 28, Shabani 29 ama Ramadhani mosi tu, usiku wa kuamkia Ramadhani, tayari Allah akazichukua roho zao. Mimi na wewe mpaka leo tupo katika tarehe hii, hatuna budi kumshukuru Allah, kukithirisha kumshukuru Allah, kwa sababu ni kina nani sisi mpaka tufike leo na waliondoka nao ni kina nani? Ndugu zanguni, Ramadhani ni fursa pekee ya mtu kujirekebisha pale alipokosea. Ramadhani ni fursa pekee ya mtu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Ramadhani ni fursa pekee ya kuacha na kuahidi kwa Allah kwamba ya Rabbi, umenifikisha mimi mwaka huu katika Ramadhani hii, sijui kama nitafika Ramadhani ya mwakani. Hivyo nakuomba ya Rabbi, niruzuku, nijalie kuifunga Ramadhani hii kiikhlas, kuifunga Ramadhani hii kidhati, kuifunga Ramadhani hii kindikindaki, kana kwamba sitofika Ramadhani ya mwakani. Na ndivyo tunavyotakiwa kwamba tuifunge Ramadhani ama tufanye ibada ambayo unayoifanya kama vile ibada ya mbele yako inayofuatia muda mwingine hutofika. Ndugu zanguni, fa inna ramadhana madrasatun haqiqiyya, kwani Ramadhani ndiyo madrasa pekee inayotoa funzo haswa, ndiyo madrasa pekee ya ukweli inayowafundisha watu.
Anayekuwa na roho mbaya katika miezi ya kawaida, Ramadhani anakuwa na roho nzuri. Aliyekuwa na uchoyo miezi ya kawaida, Ramadhani anakuwa ni mkarimu. Aliyekuwa na tabia chafu miezi ya kawaida, Ramadhani anakuwa ni mja mwema wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ramadhani pekee ndiyo madrasa haswa sahihi inayomfundisha mtu na kumrekebisha mtu katika yale maisha ambayo alizoea. Lakini hivi tunavyoishi ndani ya Ramadhani, haya ndiyo maisha sahihi. Kila Muislamu anatakiwa aishi katika maisha haya ya kumwogopa Allah, ya kumwabudu Allah, ya kumtumikia Allah, ya kumdhalilikia Allah, ya kujipendekeza kwa Allah. Ni Ramadhani pekee. Hivyo basi, katika Ramadhani nafsi zetu ama imani zetu zinakaa sawa. Katika Ramadhani tabia zetu zinakuwa ni nzuri, na kadhalika imani zetu zinapanda zaidi. Na katika Ramadhani, ndugu zanguni, tunakuwa wengi wetu ni wakarimu. Tunamwomba Allah atudumishie hizo kheri zote za Ramadhani, na hata ikija kuondoka Ramadhani tubaki na sifa hizo insha Allah. Wakadhalika saumu pia ni somo ama ni shule pekee ambayo inayoweza kumsaidia mtu kuitengeneza dunia yake na akhira yake. Ni saumu pekee inayoweza kumtengeneza mtu, ikamsaidia mtu akaiweka dunia yake ikawa ipo salama, kadhalika na akhira yake ikawa ipo salama. Na kadhalika saumu ni madrasatul ikhlas, ndiyo shule pekee ya kufanya matendo kwa kuwa na nia safi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani saumu ya Ramadhani, tukinukuu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba kullu amal ibn adama lahu, matendo yote ya mwanadamu anayoyatenda ni yake yeye, ni ya kwake. Halafu akasema illa saum, isipokuwa funga. Hii funga akasema funga hii ni ya kwangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiyo mlipaji wa funga hiyo. Jamani, kwani hizi swala tunazoswali tunaswali kwa ajili ya mlipaji ni nani? Jibu ni kwamba ni Allah. Kwani hizi hija tunazokwenda kuhiji sisi tunahiji kwa ajili ya nani? Mlipaji ni nani? Jibu ni kwamba ni Allah. Kwani hizi zaka tunazotoa mlipaji ni nani? Ni Allah. Lakini kwa nini Allah hakusema katika masala ya hija wala masala ya zaka wala ya sadaka wala ya swala na matendo mengine yote anayatenda? Allah kasema katika hadithi al-Qudusi kwamba kullu amal bin adama lahu, matendo yote anayofanya, hii hija, zaka, swala, kutenda mema, kusaidia watu, kufanya kadha, haya yote ni ya kwake, illa saum, funga peke yake Allah kajihusisha nayo. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, hakika funga kwamba ni ya kwangu mimi na mimi ndiyo mlipaji. Ni kwa nini ndugu zanguni? Ni ibada pekee ambayo ina mafungamano makubwa kati ya mja na Mola wake. Kwani kwenye swala ukiswali, tunakuona tumeswali na fulani bwana, leo swala Ijumaa msikiti fulani, nimeswali naye dhuhuri msikiti fulani, nimeswali naye jana kipindi fulani. Hija bwana, mwaka fulani nilikuwa na fulani katika viwanja vya hija. Uliyempa zaka sadaka, mashallah, fulani ni jawadi ametoa, amenipa zaka mwaka huu, au mwaka fulani aliwahi kunipa zaka. Hayo tunayashuhudia, nahnu ba'dhuna li ba'dhi, tunayashuhudia miongoni mwetu sisi kwa sisi. Lakini tukija katika masala ya funga ya saum, Allah ameihusisha na yeye. Hapa hakuna anayejua. Khatibu wenu leo hapa mbele Ima nina maradhi niliyoambiwa na dokta sitakiwi kufunga kukaa na njaa, nishapiga vitu tayari, afu ninakuja mimi mbele yenu kama hivi. Kati yetu hapa tulipo kuna mtu huenda ima kwa uvivu tu, lakini kaamua hakufunga. Huenda kuna mtu ama ukaingia zako sehemu ya siri, kama kuna wale wenzetu, kuna muda ukifikia ambao ni wavivu wa kufunga, huenda akahama na mji kabisa, kwamba mji anaoishi kwa sababu una watu wengi, basi akaamua kufunga safari kwenda sehemu nyingine ili kwamba asifunge, hakuna anayemjua. Umeingia bafuni kuoga ukashikwa na kiu. Tushukuru hali ya hewa ya kwetu huku, mashallah, mwaka huu ni nzuri kuliko wenzetu wa huko katika miji mingine tunaiona hali ya hewa jinsi ilivyo. Umeingia bafuni, umepitiwa funda la maji moja umelipiga, ukatoka umepangusa midomo yako vizuri, yani umetaabika, umelegea, hakuna aliyechoka kama kwa kufunga. Kumbe tayari kuna vitu ushafanyaje, umeshafanya. Lakini Allah akasema fa innahu li wa ana ajzi bi, hutomdanganya yeyote katika funga. Unaweza ukatudanganya kwenye swala yako unayoswali, unaweza ukatudanganya kwenye hija unayohiji, unaweza ukatudanganya kwenye maswala mengine unafanya ibada, lakini saumu Allah akaihusisha baina yake yeye na mja wake, fa innahu li wa ana ajzi bi. Hivyo ndugu zanguni, tunapaswa kuwa wacha Mungu, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya maisha tunayoishi katika mwezi wa Ramadhani ya kuwa hivi misikitini, haya maisha tunayoishi mwezi wa Ramadhani ya kuwa wakarimu, ya kuwa wacha Mungu, ya kuwa wapole, ya kuwa na kauli nzuri, hata wale waliokuwa na maneno machafu katika miezi ya kawaida, ndani ya mwezi wa Ramadhani kwambia subhanallah, ni hivyo tu nimefunga. Hayo ndiyo maisha. Haya unayoishi mengine hayo una act, sio maisha yako sahihi. Haya tunaoishi mwezi wa Ramadhani, haya ndiyo maisha yetu sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba katika maisha hayo. Ndugu zanguni, hofu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekuwa ni ndogo sana. Kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu kumekuwa ni kudogo sana. Tunamuogopa Allah misimu baadhi ya misimu, tunamwabudu Allah misimu baadhi ya misimu. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja tu. Allah sio kama binadamu. Huenda ikawa una makosa yako unayafanya katika miezi ya kawaida, huenda ikawa kuna madhambi unaishi nayo katika miezi ya kawaida, halafu nafsi ikakwambia unafanya hivi, hata ukiswali swala yako ni bure, unafanya kadha, hata ukifunga wewe funga yako haitokubaliwa. Ndugu yangu, wewe swali. Ndugu yangu, wewe kama kuna suna za kufunga wewe funga. Hayo uliyokuwa nayo unayafanya katika swala zako na katika funga zako ni kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi kuweza kuiepuka madhambi hayo unayoishi nayo. Lakini usiache kufanya ibada miezi ya kawaida kwa sababu kuna dhambi ambayo labda unaona kuiacha huwezi, kwa sababu kila mmoja kati yetu hapa ana dhambi yake maalumu. Kila mmoja kati yetu, hakuna ambaye hapa hana dhambi yake hata moja kati yetu. Kuna mwingine apenda sana kuzini, apenda sana kusengenya, apenda sana kula riba, apenda sana kwamba yeye ni mbabe, hatishiwi na yeyote, hababishi na yeyote, anapenda kadha. Yani kila makosa, kila mtu ana fungu lake ambalo kajichagua yeye mwenyewe. Na mafungu yako uliyokuwa nayo, ndugu yangu, hakikisha ibada ya swala haikupiti. Hebu tutizameni leo, ikiwa unasafiri kutoka mkoa kwenda mkoa au sehemu kwenda sehemu, huenda Allah amekuruzuku kipando ikawa una drive mwenyewe, halafu kuna zile sign watu wanapeana barabarani, bwana anauliza huko mbele vipi, jamaa wapo? Ili kama jamaa wapo nifanyaje? Niongeze spidi zile 50 za vibao vya 50 vile, mimi nifanyaje? Vile mimi nipite tu. Sasa jalia kwamba kanuni zile za vibao vya 50 barabarani ndiyo kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalia hivyo.
Kwamba ndio kanuni imewekwa. Jalia kwamba ule mstari ambao hauna vipande pande, ambao huruhusiwi kuovertake kupita, jalia kwamba ndio kanuni za Allah. Hebu tizama mtu akiambiwa kwa mfano, tunaweza tukapishana kwenye huu mlima tukuteremsha kwenda huko chini, kila mtu atapisha, lakini kwenye kona ya mwisho, hata kama ile barabara hakuna anayetokea barabara ya pili kule, hakuna anayevuka. Kwa sababu gani? Pale chini darajani. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna watu pale, askari wapo. Kwa kila mtu, hata kama kuna maroli kadhaa yameongozana mbele, hakuna atakayevuka. Kadhalika unasafiri, utapewa sehemu kwamba sehemu fulani jamaa wapo na tochi, lazima watakuwa na spidi yako ile 50 uliyotakiwa na sheria kwamba uende ya barabara. Sasa hebu tumuogopeni Allah zaidi ya haya tunayoyaogopa. Tumuogopeni Allah zaidi ya misingi hii ya mambo haya tunayoyaogopa. Leo utauliza, bwana, mbele kuna traffic, anakuambia ndiyo wapo. Kuna tochi, ndiyo kuna tochi. Kanuni zote utazifuata hata kama utakuwa unachelewa. Kwa nini? Utaogopa faini ya shilingi 30,000 tu. Hiyo tu utaiogopa. Utaandikiwa faini ya shilingi 30 tu, ndio unaiogopa. Lakini utaambiwa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia ufanye hivi, anakuamrisha ufanye kadha, acha hili, tenda hili. Nani aliyekwenda akarudi kwamba Allah anakwenda kulipa huko? Unakuwa wewe ni hodari wa kuzungumza. Ndugu zanguni, tumuogope zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko hizi kanuni zetu tulizojiwekea ambazo kwamba hazitokuingiza motoni. Ni faini za hapa hapa unapigwa na unakwenda unalipa. Na mwenye uwezo andika na haraka, mimi nakwenda zangu. Tusiwe viburi kadhalika vile vile. Sasa hii misingi tunayoichunga kwenye barabara wakati tunasafiri, kadhalika tuchunge mipaka ya Allah. Watilka hududullahi fala ta'taduha, msipetuke katika maamrisho ya Allah. Allah amekwisha kuambia tayari, fanya kadha, sami'na wa ata'na. Kwa nini kwenye yetu sisi tunakuwa ni wepesi wa kutii na hofu kubwa inatujaa, lakini mambo ya Allah kwa nini huwa hatuna habari nayo? Ndugu zanguni, tumwogopeni Allah zaidi kuliko kanuni zetu ambazo tumejiwekea. Kanuni za Allah zina haki kubwa sana ya kuogopewa kuliko kanuni za kibinadamu ambazo zimewekwa. Na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala ukizikhalifu, imma utakwenda kukaa motoni kwa muda au utakaa motoni milele. Kanuni za Allah ukizifata, hakuna kukaa peponi kwa muda, kwamba utaingia peponi kwa muda fulani halafu uingie motoni. Kanuni hiyo haipo. Labda uanze kusafishwa kwanza motoni, kisha ukitoka hapo ndio unaingizwa peponi kwa muda mrefu. Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, inna lirabbikum fi ayami dahri nafhatun fata'arradhu laha la'alla ahadakum an tusibahu nafha fala yashqa ba'daha abada. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mida fulani, ama kuna mapito yanapita, nyakati zinapita. Nyakati hizi zinazopita tunatakiwa sisi tuzitafute nyakati hizo tuzifanyie kazi. Nyakati mojawapo ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ni muda pekee umepewa, ni fursa pekee ya kurudi kwa Allah, kurekebisha pale ulipokosea. Ni muda pekee wa kujirekebisha pale tulipoteleza. Mwezi wa Ramadhani wengi wetu tunatengeneza suluhu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa una kimada utakiruhusu kiende kwao kama mke hujaoa. Ulikuwa una mambo unayafanya yote utaka, kama tumeongea mwanzo, utayaacha. Nini? Unataka kutengeneza kuwa mja mwema, Allah akuone kwamba wewe ni mwema. Suluhu hii tunaitengeneza na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusisahau kutengeneza suluhu na ndugu zetu. Tusisahau kutengeneza suluhu na jirani zetu. Tusisahau kutengeneza suluhu na jamaa zetu. Tunatambua katika hadithi mashuhur ya yule mama Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kwamba hakika kuna mama fulani ama hakika kuna mtu fulani takumu laila watasumu nahar, mama huyu anasimama usiku, visimamo vya usiku anafanya ibada, bimaana katika swala zake za sunna anasimama usiku na mchana mama huyu anafunga. Mimi na wewe tukiulizana tutadhani kwamba huyu mtu ni mwema, lakini ikaja pointi moja, makauli moja ikasema kwamba tatizo lake mama huyu, fa innaha kanat tuudhi jiranaha, ana tabia ya kumkera, kumfanyia maudhi jirani yake, anafanya mengi. Maanake Mtume alivyoulizwa akasema inna fulana takumu laila watasumu nahar watafal hii watafal, bimaana anafanya matendo mema mengine mengi mbalimbali, anafanya kadha na kadha na kadha, lakini huyu mama yeye tabia yake, ana tabia ya kumkera jirani yake, kumfanyia maudhi jirani yake. Nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema? Hiya finnar, huyo ni wa motoni. Mungu atunusuru na tuhifadhi na tabia hii. Leo huenda kuna majirani tunaishi nao miaka nenda miaka rudi, na huenda huyu ni jirani tu. Sasa sikuambii kwamba ikiwa ni ndugu yako wa damu, huenda kwa tatizo la mke wako au tatizo la mume wako au tatizo la rafiki yako au jambo au rafiki yako kati ya fitna. Sikuambii kwamba huyu ni jirani. Mtume kasema hivi kwamba mama huyu alikuwa akimuudhi tu jirani. Sasa sikuambii jirani huyu akawa ni Muislamu vile vile, na isitoshe sikuambii kwamba kero hizo na maudhi hayo au na shonde hilo, si unajua pamba shonde si Iringa gubu. Kuna watu wananunua ugomvi, yaani kwamba yule mimi natamani asinisemeshe maisha yangu, lakini akiamka asubuhi safu ya mbele amefunga, lakini ana dada yake haongei naye, kaka yake hasemi naye, ndugu yake hazungumzi naye, sijui familia fulani haongei naye, jirani hazungumzi naye. Ndugu yangu, ibada zako utakazozifanya kuna haki ambazo za watu hukuzitekeleza. Kwa hiyo tunatengeneza suluhu na Allah mwezi wa Ramadhani, kadhalika tusisahau kutengeneza suluhu na jirani zetu pamoja na ndugu zetu, ili tupate radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sitomuomba msamaha, sitomsalimia mpaka anianze yeye. Tusiishi, Muislamu atakuishi hivyo. Kuna kaida, kuna kauli inasema kwamba man bada akhahu bisalam bana lahu baitan fil janna. Ile thawabu ya kumwanza ndugu yako kumsalimia. Siku moja katika sahaba wakubwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na maswahaba zake, ima Saidina Ali kwa Abu Bakar ama Saidina Umar kwa Abu Bakar. Baada ya hapo walisalimia wengine wote, halafu mmoja akamwacha. Sasa yule bwana siku ya kwanza ikatokea, na ni mdogo kiumri. Siku ya pili ikatokea, huyu bwana ibidi kushtaki kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, bwana fulani naona mimi huwa hata kidogo nimkaa huwa anisalimii. Mtume akamuita akamuuliza, ndugu yako anasema kadha kadha, ni kweli? Akasema ni kweli ya Rasulullah. Kwa nini unafanya hivyo? Akasema nilikusikia siku moja ukisema kwamba mwenye kumwanza ndugu yake kumpa salamu basi Allah humjengea nyumba. Mimi ninampenda sana ndugu yangu huyu, ni mapenzi, natamani aanze kunisalimia. Sio shonde, sio gubu. Ukawa una shonde lako humsalimi, anakuja umegeuka huku, anapita unapea huku huko huku, yani hivyo. Halafu unakutana na mtu mwingine unakithirisha kuonekana yani kwamba unapenda sana watu. Muislamu hutaki kuishi hivyo. Muunge udugu yeyote, hata kama ndugu yako anakukata udugu, usichoke kumuunga udugu. Ikiwa ukumuunga udugu mwezi wa Ramadhani, ndugu yako, ndugu yangu, utamuunga udugu mwezi gani? Tunasimama visimamo kwa pamoja, kama tunavyozungumza kwa tunasema Kwamba itakuja kuwa ni maajabu kwamba katika mwezi wa Ramadhani kwa mwaka unakuja mara moja kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema. Halafu mwezi wa Ramadhani siku 29 ama 30 zimeingia mpaka zimeondoka, ikawa hukutangaziwa msamaha wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu huyo amekula hasara, mtu huyo amekula hasara, kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia mpaka umeondoka, hukusamehewa dhambi zako. Fursa ni nyingi sana mwezi wa Ramadhani, fursa zisikupite ndugu yangu Muislamu. Tumia fursa yako, tumia wakati wako, tumia muda wako kujirekebisha, kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umwahidi Allah akupe siha iliyokuwa njema, akupe nguvu kwamba Allah ya Rabbi niruzuku kadha wa kadha ili niweze kufanya mambo yako mazuri kadha wa kadha. Tukilifanya hilo tutafikia lengo la kumshukuru walau kwa uchache, kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuafikishe katika kheri. Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, aturidhie amali zetu, atusamehe madhambi yetu na atufutie makosa yetu, na awarehemu wazee wetu, atujalie tuwe ni miongoni pamoja nao katika pepo yake ya Firdausi. Qultu ma qultu wa astaghfirullah ma qultu fastaghfiruhu lima sami'tumuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-fa'il al-mukhtar, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safatil abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah al-wahid al-ahad, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah as-sayyidu sanad. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ardu khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma a'id al islam wal muslimin وأعلي بفضلك الكلمة الحق والدين. اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وولي أمورنا خيارنا ولا تولي أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد من مطمئنا وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع سائلين المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم تقبل منا صلاتنا، وتقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا ركوعنا، وتقبل منا سجودنا، وتقبل منا جميع أعمالنا، وتقبل منا جميع أعمالنا. اللهم تقبل منا القليل وسامحنا بالكثير ولا تؤاخذنا بالتقصير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.